Shirika la Wambea Duniani Shilawadu linakuambia kwamba ule ubuyu wa Ijumaa kuhusiana na ile clip ya video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ikimwonyesha ndugu yetu akifanyiziwa na majamaa, na ikadaiwa kwamba eti lilikuwa ni tukio la fumanizi ambapo eti Abubakari Mzuri alikuwa amefumaniwa nyumbani kwa mke wa mtu. Ijumaa ile sikumpata Abubakari Mzuri, lakini Shilawadu wakatupatia namba ya mwanadada ambaye inasemekana ndo alifumaniwa naye. Yeye akafunguka kwamba kilichotokea ndo kimeshatokea, hakutaka kuzungumzia kwa undani. Sasa kwa kuwa Abubakari Mzuri hakuwa anapatikana wiki iliyopita, leo ngoja tujaribu tena.
Hello.
Halo, mambo?
Safi.
Sikia, nilikuwa na shida ya kuongea na Abubakari Mzuri.
Huwezi kuongea naye kwa sababu nyie mlishindwa kutuhoji mkarusha kipindi pasipo ridhaa yetu. Sifikiri kama tunaweza kuongea chochote.
Mimi nilimtafuta Abu. Nimemtafuta Abu, namba zake zikawa hazipatikani. Naomba kuongea na Abubakari Mzuri.
Ongea na kusikia wewe.
Abubakari Mzuri, nakusikia kwa mbali ndugu yangu.
Kusikia wewe ongea.
Abu, mimi na wewe tunafahamiana ndugu yangu.
Mimi kufahamu wewe ndio unifahamu mimi.
Sawa sawa, wewe ni star. Abubakari Mzuri eh? Taarifa za mtaani zinasema kwamba ulifumani.
Zako wewe, zako wewe. Alisema taarifa zako. Akisema za mtaani nakupatia simu. Sema taarifa zako eh.
Okay, taarifa zangu ambazo nimefikishiwa nikaambiwa kwamba Abu amefumaniwa.
Taarifa zako zilizozungumza. Taarifa zako zilizosema, taarifa zako zilizozungumza. Sema taarifa za mtaani sitaki, nitapata simu.
Okay, taarifa za Shilawadu, shirika la wambea duniani, zimetoa ubuyu kwamba eti umefumaniwa. Ni kweli ile video ni ya fumanizi kwa sababu ilikuwa inasambaa tu mtandaoni.
Kwani namba yangu umepata?
Namba yako nimeipata kwa bosi wako QSJ Mwonda.
Sasa ungemwambia hiyo swala ungelifanya mwanzo kabla hujaisha kile kipindi, ungeuliza mimi afu ungekuwa na kipindi na huyu mwanamke ambaye muhusika ambaye ndio huyo unasema mtasema nimefumaniwa naye, angezungumza. Maana hapo kuzungumza sio mimi wako huyu mwanaume, kuzungumza ni mwanamke mwenyewe. Je, kweli alikuwa mke wa mtu? Kweli nimefumaniwa au nimevamiwa? Ndio ujue kuna misingi ya uandishi. Sawa, misingi yako sio ya uandishi, misingi yako ni ya umbea. Sawa, umefanya umbea wa kipindi, najua kama unafanya unatafuta maisha nini. Yaani uzunguka mwisho wa siku mwenyewe pia anatafuta maisha. Unatafuta pesa au unatafuta pesa, ndio maana ukaamua kutunga kipindi chako cha umbea ambapo hakijawahi kutokea kwenye nani. Safi, good idea.
Abu, nilipewa namba zako mbili, sikukupata.
Nilipata simu na mambo mengi, nakosa chaji, inaweza nikanimeibiwa simu, simu inaweza ikapotea. Mambo mengi lazima uwe na subira katika kufanya kitu. Wewe mwanaume kaumbwa ya subira, lakini nakushukuru kwanza kwa hilo mmenipa kiki, mmenipa kiki, yani simu nataka kutoa nyimbo kwa sababu hii kiki, nashukuru sana.
Simu yako ni mbovu au ni nini? Nakusikia kwa mbali.
Itakuwa labda matatizo tu ya mtandao.
We inabidi upate line ya Vodacom bana, manake Vodacom hakunaga matatizo ya kimtandao. Sikia Abu, ile clip ambayo inasambaa kwenye mitandao, unaonekana unapigwa, unavuja midamu. Ile ni nini? Ni tukio la ufumanizi au ni movie?
Odi, mimi nikwambie, ninaweza kusema nimepita, yaani nimekupita kidato na nina akili zaidi yako. Huwezi kupata nafasi ya kuniuliza swali nikakujibu.
Na vipi, bado una majeraha ama umeshapona?
Nimekuambia hivi Sudi, katika maswali wewe siwezi kukujibu lolote kwa sababu nilishakosea wewe mwanzo. Ulitaka nilitaka kile kitu, ulitaka nipigie. Sudi, mimi narudia tena, mimi Abubakar Mzuri sana. Nimepigia kura katika 21 watu 20, nimepigia kura milioni 3.
Hatushindi.
Yuhe!